Kawokobite kawokopiluke ni kauli ya Kihehe ambayo unaweza kuitumia kwenye sakata linaloendelea hivi sasa la mchezaji wa klabu ya Azam FC, namzungumzia Prince Mpumelelo Dube, raia wa nchi ya Zimbabwe ambaye ameingia katika headline za vyombo vya habari, magazeti, online media pamoja na mijadala mikubwa ya kimichezo nchini Tanzania baada ya hapo jana klabu yake anayetumikia kwa hivi sasa ya Azam FC kuthibitisha kwamba wamepokea barua ya kuombwa kuvunja mkataba na mchezaji huyo, ambaye baada ya kuwasilisha barua hiyo, msemaji wa klabu ya Azam FC Zakaria Thabiti maarufu kama Zaka Zakazi kuthibitisha kwamba tayari wana barua hiyo, na ikiwa kuna klabu yote ambayo inataka kuvunja mkataba wa Prince Mpumelelo Dube ndani ya kikosi cha Azam FC, basi inapaswa kuilipa klabu hiyo ama kuvunja mkataba ama kuvunja kipengele cha mkataba ambacho kinamtaka mchezaji ama klabu inayotaka kumsajili aweze kufikia kiasi cha shilingi milioni 700 za Kitanzania ambazo zitamfanya mchezaji huyo aweze kuondoka ndani ya viunga vya Azam na kwenda kuitumikia timu hiyo. Sakata hili limeibua watu mbalimbali, wadau wa michezo waliopo kwa hivi sasa, lakini ambao wamewahi pia kuhudumu katika nafasi mbalimbali za kimpira nchini Tanzania, akiwemo Haji Sunday Manara ambaye amewahi kuwa afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Mnyama Simba, lakini akihudumu pia katika nafasi hiyo ndani ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans, lakini kwa hivi sasa akiwa anatumikia adhabu yake ya kutokujihusisha na masuala ya kimichezo, ambaye ameibua utani ambao umeonekana kuwalenga ama kufuatia kile ambacho kimewahi kutokea katika miezi kadhaa tu iliyopita ikimuhusisha klabu ya Dar es Salaam Young Africans pamoja na mchezaji wao wa zamani Faisal Salum, kinara wa mabao mpaka hivi sasa tunapozungumza ndani ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara akitumikia Azam FC, ambapo kulifanyika mchakato wa kuweza kumchangia aweze kuvunja mkataba na klabu ya Dar es Salaam Young Africans ili aweze kuhamia timu nyingine ambayo haikuwa inaeleweka ni timu gani mpaka kwa wakati huo, mpaka pale ambapo sakata hilo lilifika mikononi mwa serikali na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kuwaomba klabu ya Dar es Salaam Young Africans wamalize swala lao na Faisal Salum, na katika mtindo ambao ulikuwa ni mtindo ambao fair, ambao waliotaka ama rais aliwaomba Yanga, na Yanga walisikiliza takwa hilo ama ombi hilo kutoka kwa Mheshimiwa Rais na wakalimaliza swala hilo, mchezaji kwa sasa akitumikia klabu ya Azam FC. Swala hilo limetokea tena kwa upande wa Azam FC katikati ya msimu mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, Prince Mpumelelo Dube amefikisha barua ndani ya kikosi cha Azam akitaka kuvunja mkataba, na wengi wakiitaja klabu ya Dar es Salaam Young Africans kuhusika kwenye swala ama kuwa nyuma ya mchezaji Prince Mpumelelo Dube, ikiwa ni kama kisasi kwa kile kilichotokea kwa mchezaji Faisal Salum, kwa sababu kimkataba na kimaelezo ni kwamba Faisal Salum alitakiwa kuitumikia klabu ya Dar es Salaam Young Africans mpaka mkataba wake utakapomalizika mwaka 2026 ukiwa bado miaka miwili. Na kwa Prince Mpumelelo Dube pia yeye mkataba wake unamalizika mwaka 2026 akiwa na msimu miwili bado ndani ya mkataba huo. Azam FC kukwepa mtego ambao waliwekewa na klabu ya Azam na Yanga, ambapo kwenye sakata la Faisali wao pia walikuwa wanatajwa, wakaona waweke kipengele ambacho kinaelezwa kwamba kinamtaka klabu yoyote inataka kuvunja mkataba wa Prince Dube basi wafike mezani kwa shilingi milioni 700 waweze kuvunja mkataba huo. Sakata hilo pia limemuibua aliyewahi kuwa mkurugenzi wa zamani wa wanachama wa TFF, hapa namzungumzia Eliudi Mvela Maanji, ambaye amezungumza kitu na kuonekana kama ana hoja na asikilizwe. Sikiliza alichokisema alafu pia utuambie maoni yako, nitamnukuu. Eliudi anasema hakuna aliyeuona mkataba wa Azam na Dube, na kama Dube angeona mkataba ni wa thamani kubwa kuvunjwa, asingeingia katika vita hii, na kule anakotaka kwenda wameona masharti ya mkataba yapo ndani ya uwezo wao. Inawezekana kauli ya milioni 700 Azam wanaongeza siasa tu, lakini si ajabu hizo 700 hazipo katika mkataba. Timu za Bongo mwisho wataishia kukaa chini na kumalizana kama ilivyokuwa kwa Faisali. Amezungumza Eliudi Mvela Maanji, mkurugenzi wa zamani wa wanachama wa TFF. Wakati haya yanazungumzwa na yanazidi kupewa airtime, taarifa zilizopo ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans ni kwamba Mahalase Skudu Makudubela Mwenye umri wa miaka 33, raia wa Afrika ya Kusini, hatokuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans kwa msimu ujao. Waziri huyo anayemwita waziri wa raha anatarajia kuondoka klabuni hapo ifikapo mwishoni mwa msimu huu ambapo mkataba wake na wananchi utakuwa umemalizika. Prince Mpumelelo Dube akitajwa kwenda kuchukua nafasi ya Skudu Mahlase Makudubela ambaye anaondoka na kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Upande wa Haji Sunday Manara hajakaa kimya, ameamua kuwa chachafya. Nasema hivyo kwa sababu alichokizungumza kimekaa kwenye engo ya utani na namna ya kuweza kuwapa pressure Azam FC. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika mchango wa kumsaidia Dube kuvunja mkataba. Akaanza kwa kuorodhesha watu ambao ameweka na viasi ambavyo vinatakiwa ama vimechangwa, kwa maana ya kwamba tayari wameshachanga, lakini kimsingi sio stori za kweli na ni maandishi tu ambaye ameandika Haji Sunday Manara akisimama kwenye kivuli cha kuwa amesimamishwa kujihusisha na masuala ya mpira. Ameanza kwa kujiandika yeye katika nafasi ya kwanza akisema Haji Manara milioni 10, Heri Saidi ambaye ni mwenyekiti wa vilabu barani Afrika pamoja na klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Rais Heri Saidi ametoa milioni 10, Peter Kibwengo ametoa milioni 8, Mzee Karigo ametoa milioni 7, Uncle Big Phil ametoa milioni 10, Omar Kimosa milioni 12, Abedi Mvuma milioni 20, Kipunje milioni 3, Kigosi milioni 7, Arafati Haji milioni 9, Angu Shadraki milioni 6, Hashim Kijaluba milioni 20, Mayele Majini milioni 2. Baada ya kuorodhesha orodha hiyo, amemaliza kwa kuandika wananchi, naomba na sisi tumchangie Dube kama alivyochangiwa Fei. Akaandika maneno haya ya Kiislamu akisema Alquisas hakun, na kama tudini tudani, tuambie na wewe unachangia kiasi gani? Akaandika NB, huwezi jua Dube mara pap kawa njano na kijani, nani aijuaye kesho? Hii inaitwa Mnyarukolo Sports Media pamoja na Kabumbu Extra Media. Mimi naitwa King Dad. Usisahau kusubscribe, kucomment na kutuandikia maoni yako. Karibu katika sehemu ya comments.